Hampaswi kujishughulisha kwanza, maana barua hizo ni za kuwafukuza wanachama. Hampaswi kujishughulisha na kitu chochote cha chama, shughuli yoyote ya chama, kugombea wala kufanya kitu wala kampeni ya kitu chochote katika chama. Na mkifanya hivyo, chama kitawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Na huyu mwenzenu Bwana Mkojani bin Darwesh tumempigia simu mara kadhaa aje afuate naye hukumu yake, haki yake kwa mujibu wa mienendo yake isiyofaa, kwenda kukichafua chama. Badala ya chama kwanza, mnajitanguliza nyinyi kuwa ndio chama. Nyie wapambe wake mumfikishie huu ujumbe. Na yeye amefukuzwa kwenye chama, hawezi kujishughulisha na chochote na uongozi wowote kuanzia sasa hivi, na yeye ni mazi ganyanja.
Vipi kamanda, katika lile swala letu tumeshapi?
Kwa asilimia 98 tuko vizuri mpaka sasa hivi, kwa sababu nimejaribu kufuatilia anapoishi Mkojani bin Darwesh aka mgombea, nishajua nyumbani kwake, lakini jambo kubwa ambalo limebaki mpaka sasa hivi ni sisi kwenda kumkamata.
Basi haina shida, tunzetu tukamkamate tu.
Basi sawa.
Nadhani tunaelewana mpaka hapo hivi sasa. Nilipokuwa natoa mimacho na lia na pagawa anakuwa mweu, kilichokuwa kinaniliza ndio hiki. Mtu ambaye nyinyi ndugu zangu, makada wenzangu, mnamtetea kwa sababu ya kijihela kidogo kinchuruku. Hela mzuko mkipewa ndio zinatafuna maisha yenu. Mke wako ndio hivyo katembea naye. Huyu mwanetu Chandimu mkewe naye mchumba wake katembea naye. Mimi na Chandimu tumeona kwa macho yetu, ndio maana ya maasira yote yale. Zile jazba zote na tukueleweshe Samofi, uelewi. Mkeo naye ndio hivyo naye kapita naye. Mgombea huyo.
Kwa hiyo maana mgombea katuacha sisi tu.
Yaani sisi tunabakia watu wa kiume labda.
Kwa mimi nimeumia sana ndugu yangu. Kwa sababu kuna dalili ambazo nilikuwa naziona kwa mke wangu na hii barua imeunganisha picha. Kwa hiyo mimi nina 100% kabisa kwamba mgombea katembea na mke wangu.
Ndio hicho ni kama chama. Yaani kwa anazunguka kwa huyu akiwa na amuamu anakuja kwa kwangu, akiwa na amuamu anaenda kwa kwako, akiwa na amuamu kwa kijiko.
Jamaa.
Yaani ni shida.
Kwa hiyo kumnadi kote kule, kumbe sisi tunamnadi kumpeleka mbele za watu, yeye anarudi tena nyuma anachukua wake zetu.
Yaani kama mke wake huyu ukamchekea kabisa. Kuna wakati huu mwenyewe kwa mtongozea mkewe.
Niwaambieni kitu. Huyu mgombea kwake tunapajua. Tunashindwa nini kufanya maamuzi magumu?
Maamuzi nyie. Nyie si ndio mnaona mtu mwema?
Oa. Sikiza nikwambie. Mimi mpaka sasa hivi naenda kwa mke wake. Sawa? Kama nyinyi mtaendelea kubaki, endeleeni kubaki nyinyi. Siwezi kufanywa boya mimi. Tuko tayari.
Hii barua uwe nayo kama ushahidi uone. Uwe ukikaa unajiona ili upate uchungu na nyinyi.
Tunaenda wote pamoja, nyinyi mnabaki.
Mko tayari?
Tuungane.
Maki ana vijihela. Isije kwa tunalifanya hili, mkimuona mnatepeta katoa hela.
Katika lipi? Yaani vichenchi bado endelea kutuzalisha sisi? Sikia Haji. Sio mimi.
Sawa. Kama mko tayari mimi niko tayari kutoka zamani.
Basi sawa.
Twende.
Afe beki, afe kipa.
Unajiliza nini? Unalia nini sasa?
Sio kwamba nalia. Hivi kweli nilichokishuhudia ni kweli mgombea? Hivi kweli unatoka na mke wa kijiko pamoja na mimi? Kwa nini umeamua kutufanyia hivyo lakini? Mapenzi yote niliyokupa, upendo wote niliokuonyesha, baada ya kuridhika na mimi? Mpaka nadanganya kwa mume wangu na kuja kwako. Kwa mimi kukupenda kwangu ni makosa. Naongea na wewe.
Wewe sikia wewe, shut up your mouth. Hivi mimi na wewe tuna malengo gani hali ya kuwa wewe ni mke wa mtu? Sasa mke wa kijiko nimetembea naye, na wewe nimetembea na wewe, na wengine na wengine. Kwa kifupi, Siwatakini wote na msikanyage katika hii nyumba. Nina bunduki ndani naifuga, sijawahi kuitumia hata siku moja.
Haya, Mkojani, tulia hapo hapo. Tulia. Tulia, usifanye chochote kile. Najua nakusumbua. Au wewe nini? Tulia, tulia. Piga pigo, piga pigo. Tulia. Mimi nataka unatujua vizuri sisi.
Aya.
Piga pigo, piga pigo.
Yaani leo kiubua.
Kiubua ndio utulie sasa, umeona?
Samahani kaka, kwa nini?
Tulia. Sasa sikia niko.
Yule pale. Yule pale. Mbona umelikamata?
Huyu ni kupiga na kuua.
Yaani wewe kenge wewe.
Hebu zuia kwanza, zuia kwanza hawa.
Kupiga. Huyu ni
Oya,
Zuia kwanza.
kupiga, kupiga na kuua.
afande subiri.
Naomba.
Huyu ndio
Mimi cheza naye wewe.
Huyu yupo.
Wewe nataka kucheza na wewe.
Huyu tulia. Anatakiwa afe hapa hapa.
Naomba sawa, naomba mtulie.
Anatakiwa kufa hapa hapa. Si yule anatakiwa kufa hapa hapa.
Naomba mtulie. Tulia basi.
Watu kama hao.
Tulia basi.
Kamanda, watu kama hao sio kupeleka mahakamani.
Huyo yupo kiongozi.
Huyu unamaliza naye hapa hapa.
Haya, kwanza nataka nijue kosa kafanya
Kiongozi, naomba.
Tuchomeni moto.
nini? Tubaki na makosa yetu sisi binafsi.
Tulieni basi, tulieni.
Tuchome moto.
Huyu mnamtambua kwa jina la Mkojani bin Darwesh.
Aya, njoo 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 mwenyewe, njoo.
Shemeji naye huyu hapa.
Njoo. Njoo.
Si mkeo huyu.
Njoo, njoo.
Ndiye.
Haya, alikuwa anafuata nini choo?
Njoo. Njoo.
Huyu ana makosa huyu wa kuchoma moto afande.
Njoo. Ah, njoo.
Naomba mnisikilize vizuri. Huyu ni mtu ambaye tulikuwa tunamtafuta kwa kipindi kirefu sana. Huyu mnamjua kama mgombea, lakini huyu anaitwa Mkojani bin Darwesh. Lakini matukio ambayo yanaendelea hapa sio sehemu yake ya kwanza kufanya hivi. Ni sehemu tofauti tofauti ambazo anaweza akaja kama hapa akajenga nyumba akaaminisha watu kwamba yeye ni mgombea, lakini mwisho wa siku anafanya matukio ambayo hayawapendezeshi watu. Lakini kitu kingine, huyu bwana mkubwa ni jambazi mkubwa katika nchi hii.
Sasa usimuite bwana mkubwa, mshushe vyeo, mshushe
Sikia afande.
Naomba
vyeo.
Hapo kama ni
Mshushe
mnisikilize.
jambazi,
vyeo.
Ngoja nimalize.
Bwana mkubwa vipi?
tukichanganisha na kesi zetu ni sehemu ya kumpiga.
Sawa.
Niachie mimi.
Nisikilize basi.
Mimi naomba mfungue pingu.
Dakika mbili.
Na ndio maana sikiliza,
Sasa
Dakika mbili.
tulia.
Tuachie basi,
Dakika mbili.
Na ndio maana uongozi uko hapa.
dakika
Ah,
Tulia.
moja tu.
dakika mbili.
Dakika moja tu.
Ah, moja ndogo.
Naomba mnisikilize nimalize. Na ndio maana serikali iko hapa. Lakini chama kama chama ndio kimekuja kutoa mashtaka huyu bwana mkubwa akamatwe kwa sababu anaharibu ile mitikasi ya chama chao. Lakini kitu kingine ambacho hamkijui, huyu hapa muone hivi hivi ni mtu ambaye ni mhalifu mkubwa. Na kwenye uhalifu, kama unajua wale watu ambao wanaitwa vishandu, wanaiba mapikipiki, simu, magari, na huyu ndio bwana mkubwa ambaye ni mnunuzi mkubwa.
Ndio. Ndio. Sasa kaingia biashara nyingine, kaingia biashara nyingine ya kununua wake za watu.
Hata kofi yampiga, hata kofi mnamkamata kilaini hivyo.
Wake
Mnamkamata kilaini
Huyo kumpiga bwana, huyo kumpiga.
naomba tuondoke,
Jamani, msinitingishe
Asema wewe, huyo kumpiga na mashabiki. Bwana mwachaji
kilaini. Yaani mtuhumiwa anaondoka hata kofi kweli.
Ulikuwa unajifanya mwana mashairi mzuri sana, si ndio? Kumbe mistari yote ilikuwa unapata kutoka kwa mgombea. Alikuwa anakurubuni nini wewe? Ulikuwa unakosa nini kwangu mke wangu wewe? Wewe kunikuja kunizalilisha mimi? Mtaa mzima huu anajua kama unatembea na mgombea. Alafu sio peke yako, wewe na shoga yako. Eh? Baadaye mnakuja wenyewe mnagombana, si ndio? Hivyo mimi nitakuwa mwanaume kiasi gani kwa? Mwanaume kiasi gani wewe?
Mnachukua sheria mikononi mwenu. Msichukue sheria mikononi mwenu, ngoja kwanza. Hebu ngoja, msichukue sheria mikononi mwenu.
Hakuna haja amenidhalilisha.
Ngoja mwanaume wenzangu, ngoja. Wanaume wenzangu, ngoja. Hapana, hapana. Msichukue sheria mikononi mwenu.
Wewe umenidhalilisha sana.
Msichukue sheria mikononi mwenu. Subiri kwanza.
Umenidhalilisha na kunyoa nje wewe.
Subiri kwanza.
Naomba uende.
Subiri kwanza.
Mjinga mkubwa wewe.
Msichukue sheria mikononi mwenu. Subiri kwanza.
Wewe unanidhalilisha mimi wewe.
Jamani, kuna serikali.
Wewe kunidhalilisha mimi.
Kuna serikali, kuna serikali.
Wewe kunidhalilisha mimi wewe.
Ni jambo la kwenda kwenye serikali.